Yes, ayawi ayawi yamekuwa bwana. Leo hii katika msiba wa Maunda Zailizolo umewakutanisha wapenzi wawili kwelikweli ambao wamekuwa wakimake headline kwelikweli katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram. Yani hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi na mpenzi wake wa zamani ambaye ni KAJALA Frida. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika siku ya leo na katika mitaa ile ya Kigamboni Tuangoma, basi ni mambo yamekuwa taradadi kwelikweli katika upande mzima wa penzi la Harmonize na mpenzi wake KAJALA Frida ama KAJALA Masanja katika upande mzima wa Tuangoma. Bwana, nitakuwekea video mbele uweze kuona kile kitu ambacho kimefanyika baada ya Harmonize kukutana na KAJALA Frida katika maeneo ya mazishi ya msiba ule wa Maunda Zailizolo, mitaa ile ya Kigamboni, mitaa ile ya Tuangoma. Nikupe tu kidogo story fupi kwamba marehemu bwana amezaliwa mwaka 1986 na amekufa siku ile ya juzi, siku tarehe 13 mwezi 4 katika mwaka 2022. Lakini kitu ambacho kimemake headline siku ya leo ni kuhusu swala la Harmonize kukutana na KAJALA Frida katika msiba huo ama katika siku ya kumwaga Maunda Zailizolo katika kupumzisha katika kaburi lake jipya kabisa katika maeneo yale ya Tuangoma. Bwana, ni kwamba KAJALA Frida alikuwa wa kwanza kufika katika eneo la tukio, lakini akafuata Mwijaku, akafuata pia na mtu mzima Mona Lisa na watu wengine wakazidi kufuata, lakini mtu wa mwisho kufika katika tukio lile la kubwa kweli kweli basi ni mtu mzima Konde Boy Harmonize ndiye alikuwa ni mtu wa mwisho kufika, na watu wote macho yalikugeukia kwake baada ya kumwona mtu mzima Konde Boy bwana akiwa na mabodyguard wake wakiwa na wasili katika eneo la tukio ama eneo la msiba wa Maunda Zailizolo mitaa ile ya Kigamboni Tuangoma. Bwana, yani mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya mtu mzima kufika na kumuona KAJALA Frida yule pale na wao wenyewe kumuona kwamba mtu mzima Konde Boy amefika katika eneo la tukio mitaa hiyo ya Kigamboni. Ni kwamba bwana, baada ya kufika mtu mzima Konde Boy bwana, tulikuwa tushapiga interview na mtu mzima KAJALA Frida na tukagusia mambo tofauti tofauti ya yeye kurudi katika upande mzima wa Konde Gang, na akasema kwamba yeye kama yeye siku ya leo hawezi kuongea chochote kuhusu Konde Boy ama kuhusu Harmonize, lakini baada ya msiba atatupa nafasi ya sisi kuongea na yeye na tuweze kujua mambo mengi kweli kweli ambayo yanaendelea katika upande wake wa Harmonize na upande wa KAJALA Frida. Lakini siku ya leo bwana hajagusia chochote kuhusu penzi hilo ambalo lipo on air na penzi ambalo limekuwa ikisumbua kweli kweli katika mitandao ya kijamii kuhusu KAJALA Frida na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, lakini tunafahamu kwamba mtu mzima KAJALA Frida bwana amezungumza swala la msiba tu pekee na kusema kwamba mtu mzima MAUNDA ZORRO alikuwa ni rafiki yake na alikuwa ni kipenzi kweli kweli wa mtoto wake, yani Paula KAJALA alikuwa ni mmoja kati ya mpendwa wa Paula KAJALA. Yani Paula KAJALA bwana alikuwa na urafiki mkubwa kweli kweli na MAUNDA Zailizolo, ingawa MAUNDA Zailizolo alikuwa ni mkubwa, ila alikuwa akimtekea mtoto wa KAJALA Frida ambaye ni Paula KAJALA, na kila siku alikuwa akimsisitiza kwamba KAJALA Frida aweze kumlea Paula katika misingi mizuri, misingi ya dini na misingi ambayo ya kumjua Mungu. Lakini bwana, jambo ambalo limemake headline siku ya leo bwana ni kuhusu swala hili ile ambalo limekuwa likisumbua vichwa vya watu wengi kuhusu Harmonize na mtu mzima KAJALA Frida ama KAJALA Masanja, mama mtoto mmoja, Mama Paula. Bwana, nitakuwekea video mbele uweze kuona kila kitu ambacho kimetokea na kila kitu ambacho kimehappen baada ya mtu mzima Konde Boy Harmonize kukutana na KAJALA Frida katika msiba huo MAUNDA Zailizolo. Bwana, yani Harmonize amefanya vitu vingi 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 mno kwa penzi lake hili la KAJALA Frida, lakini mambo yamegonga mwamba na mambo yameenda ndivyo sivyo mpaka hivi leo. Yani KAJALA Frida bado hajapata nafasi ya kurudiana na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Siku ya juzi alifanyia jambo kubwa kweli kweli mtu mzima KAJALA Frida na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa baada ya kununulia gari ya aina ya Range Rover Sport rangi nyeusi, na pia vile vile sio hiyo tu basi alimnunulia hilo gari na pia vile vile aliandika jina la KAJALA katika plate number ya hilo gari aina ya Range Rover Sport lenye rangi nyeusi. Yani ni mambo mengi mengi kweli kweli ambayo mtu mzima Harmonize anajaribu kuyafanya ili mradi tu KAJALA Frida aweze kurudi katika upande wake wa Harmonize Konde Boy Jeshi. Lakini bwana, baada ya kukutana watu hao wawili bwana, yani mambo hayajakuwa mengi sana. Yani bwana, tunafahamu kwamba mtu mzima KAJALA Frida alimpa hai tu na Mtu mzima Konde Boy akapokea ile hai basi, yani mambo akaishia hapo tu. Lakini tukitaka tuwakutanishe watu hao wawili itakuwa ni ngumu kweli kweli, lakini kila mmoja, yani kila mmoja Harmonize amekuwa akiongelea swala la msiba na pia vile Kajala Frida amekuwa akiongelea swala la msiba, lakini sio swala la kimapenzi kuhusu watu hao wawili, yani Harmonize na Kajala Frida, ama Kajala Frida na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Yani swala ambalo tumeongelea leo ni swala la msiba pekee wa Maunda Zaiylizolo, lakini pia vile umetupa nafasi ya kusema kwamba siku nyingine, another day, tutapata nafasi ya kupiga nao story kuhusu penzi hilo ambalo limekuwa likiumiza vichwa vya watu wengi, vichwa vya Watanzania wengi katika mitandao ya kijamii, katika upande mzima wa Kajala Frida na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, shauku yangu mimi mwenyewe nilitaka nione kwamba nini ambacho Kajala Frida atakiongea kuhusu penzi ambalo limekuwa likimdrive crazy kweli kweli mtu mzima Konde Boy katika mwaka 2022 katika mwezi huu wa 4. Lakini tunaona wazi kabisa kwamba Kajala Frida amefunika jambo hilo na kusema kwamba jambo hilo ataliongea kwa wakati mwingine, lakini siku hii ya leo tuongee kuhusu la msiba tu. Basi tumechukua nafasi hiyo ya kuheshimu mawazo yake na kuheshimu kile kitu ambacho anakitaka tukifate katika siku hii ya leo katika mitaa ile ya Kigamboni Tuangoma. Yaani mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima siku hii ya leo, na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Kajala Frida anaheshimu siku hii ya leo katika maeneo yale ya Kigamboni Tuangoma. Lakini kwa upande mzima wa Konde Boy bwana, naye ni vile vile hajazungumza chochote kuhusu penzi lake, lakini pia vile vile amegusia tu swala la msiba siku hii ya leo, lakini pia vile vile ametoa nafasi ya kupata nafasi na sisi waandishi wa habari kukutana na yeye siku nyingine na kuweza kuzungumzia swala hilo ambalo limekuwa likimtesa kweli kweli moyo wake kuhusu Kajala Frida na kuhusu mahusiano yake ya kimapenzi kati yake yeye Harmonize na bibi mama yake ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama wa mtoto mmoja. Bwana, yani mambo ni moto kweli kweli, yani hisia za kimapenzi bwana hazifichiki kabisa kabisa. Yani hata ukiwa katika msiba basi moja kwa moja utaona kabisa moyo wako unapita pita. Ukimwona yule ambaye unampenda basi moyo wako utakuwa unapita pita, hata kama ukiwa kwenye msiba na hata kama ukiwa na baba yako na mama yako, moja kwa moja moyo wako utakuwa unapita pita. Kinaonyesha wazi kabisa kwamba mpendwa ama mtu ambaye unampenda yuko karibu na nawe ama yuko karibu na wewe. Lakini kwa ishara tu ambazo tumeziona bwana, ni ishara kabisa za wazi wazi kabisa kwamba Kajala Frida bwana, mwaka huu lazima asalende na lazima anyooshe mikono juu na arudi nyumbani kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize, kwa sababu tunaona zile dalili za awali ama zile dalili za awali zikionyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Kajala Frida anajaribu kumpenda, ila tu anajaribu kuficha tu hisia zake kwa mashabiki na anajaribu kuficha hisia zake, ukizingatia kwamba leo ni siku ya kumwaga mpendwa wetu ambaye ni Maunda Zaiylizolo katika mitaa ile ya Kigamboni. Lakini mimi nilivyoona ni kwamba zaidi kabisa kwamba Kajala Frida atarudi nyumbani kwa mtu mzima Konde Boy siku si nyingi, yani siku sio nyingi, mtu mzima bwana Kajala Frida lazima atarudi nyumbani kwa Konde Boy, ukizingatia kwamba kuna vidalili fulani hivi amevionyesha vya kumuonea aibu Konde Boy, vya kumuonea aibu timu nzima ya Konde Gang. Bwana, ukiwa kama mdau comment yako swala hili pia utuambie wewe kwa maoni yako maoni gani, na pia vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Na kujina Chapo.